A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya Rabbi. Ni fursa nyingine aliyotujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamwomba tutakabalie ya Rabbi amali zetu zote tulizofanya, swala, sadaka, siyam na mengi. Twende kesho atukaribishe kwenye Bab Rayyan, atupe jaza zetu kwa kuwa ameyakubali mambo tuliyoyafanya. Ndugu wapenzi, mada yetu leo, madhambi ni balaa. Dhambi, madhambi, dhunub ni balaa kubwa. Tungejua kila mmoja angejaribu sana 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 kuepuka kufanya dhambi. Binadamu tuko dhaifu, lakini tena lazima majhudi tuifanye. Dunia Allah Subhanahu wa Ta'ala kaipamba kwa neema nyingi sana, nyingi sana ambazo hatuwezi kuzifikiria. Mimi na wewe labda tunaona yale yaliyoko kwenye mji tunaoishi, lakini dunia nzima na mpaka huko juu peponi kote kumejaa neema za Allah. Katujazia neema hizi duniani popote ulipo unapoishi, ili huyu mwanadamu afurahi anapoishi na kuweza kufuata amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, anapozitazama hizo neema. Neema tulizonazo sisi wenyewe kwenye kiwiliwili chetu na zilizotuzingira. Lakini pia na mengi mabaya yapo duniani, lakini sio Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoyaweka wala aliyotufanyia. La, mabaya tunayafanya sisi na kuiharibu dunia. Lakini akajua kuwa huyu mja atayaendea na kuyapenda hayo mabaya, na Ibilisi atamshawishi, atamtia wasiwasi, atamtamanisha, atamwashia mataa mengi kwenye hayo mabaya kuliko mazuri. Maana ametoa ahadi kwa Allah kuwa mimi nitawapoteza watoto wa Adam, lakini Mwenyezi Mungu hajamkubalia, akamwambia illa ibadu wangu mukhlasin. Inshallah ndio sisi wenye ikhlas. Kwa hivyo akatupa indhari kwa yaliyoko duniani, akatuambia dunia ni mchezo, dunia ni udanganyifu, dunia ni kujifaharisha. Na pia akatupa indhari kubwa kwa huyo Iblis, inna shaitana lakum adu fattakhidhuha aduwan, ni adui yenu, atawababaisha, atawapoteza, basi muwe na makini. Leo dunia imejaa maasi kama tunavyoona. Alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuja wakati mtu kuishika dini yake ni kama alishikilia moto kwenye mkono, alishikilia kaa la moto kwenye mkono, maana mambo yatakuwa magumu. Na pia alikuwa akiwaambia masahaba, ninachowaogopea si kuwa mkose kula wala kulala wala kuvaa, lakini ninawaogopea dunia kupanuka na watu wakaipenda kwa vibaya, wakasahau akhira, wakawa kama wale waliotangulia. Kwa hivyo na sasa ndio huu wakati umefika wa haya mambo tunayaona, vipi mabaya, vipi magumu. Dhambi zimekuwa kawaida kama kitu normal. Asiyefanya zile dhambi akaonekana ni mjinga, akaonekana hajaendelea. Wanaofanya wakajiona ni mahodari. Ni dhambi nyingi na tunazijua zote. Kwa huu wakati umefika, ndugu mpenzi, lazima tuwe na hadhari kubwa. Huu ndio wakati wa kujifunga sana na tukakaa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala saa yote, kumdhukuru, kumtaja na kufuata amri zake. Huu ndio wakati wa kuisoma Qur'ani na kuifuata maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotufunza. Sio wakati wa kuisoma Qur'ani na kuihisabu na kuibusu na kuifunga. Dhambi imeonekana kama kitu cha kawaida tu.
Sana tunasali wapenzi, sana tunasikiliza mihadhara. Katika sala tunamuomba Allah hidaya, ihdina sirata almustaqim. Ikiwa utasali zile faridha, je, ukiongeza na sunna ni mara ngapi unaomba hidaya? Lakini ukisha kusali mwenyewe unajijua mambo unayoyafanya, wapi unapokwenda. Na mihadhara tunaisikiliza sana, wanaoifuata misikitini na wanaoisikiliza kwenye masimu yao, kwenye ma TV. Na hakuna muhadhara unaohimiza machafu. Mihadhara yote inahimiza ucha Mungu na kuyakimbia mabaya, inahimiza tauba tunapokosa. Lakini tukasikiliza halafu ukimaliza, mara tu binadamu ukaenda kufanya yale ulioambiwa usiyafanye, ndio kayaendea tuliokatazwa, bila kuhisi vibaya, bila moyo kushtuka na kuona aibu wala kuogopa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona, anakusikia unaposengenya, unapofitini, unapokwenda kwa mchawi kumroga mwenzako, unapoharibu nyumba za watu, unapomfanya mwenzako kama mbuzi au kama kuku au kama paka, na mengi tunayajua. Madhambi yako makubwa makubwa na yako pia madogo, lakini hakuna dhambi ndogo. Utasema hii dhambi ndogo mwenzangu anafanya vile, we usitizame anaifanya mabaya ukamuigiza. Mtizame anaifanya mazuri na we useme na mimi nitafanya kama yeye au nitafanya zaidi yake yeye. Lakini ukiwatizama wanaofanya dhambi ukawaigiza, unapata faida gani? Tunapofiwa tunakuwa na huzuni ya kupindukia na kulia na kusema mengi, lakini tena tu msiba ukiisha, ukipita kama yom, masiku, miezi, mwaka, ukasahau kama kuna kufa. Tukitajiwa mauti tukawa hatutaki kusikia habari za mauti, au usizungumze habari za mauti bwana, zungumza habari za pepo tu, usizungumze moto. Mwenyezi Mungu mwenyewe kwenye Qur'ani kataja umauti, kataja uhai, kataja pepo, kataja moto, kataja dhambi, kataja na adhabu pia, kataja pia na neema alizotuwekea na kutuandalia. Kwa hivyo tukasahau na tukaendelea na yale mabaya, ukawa hujali binadamu wala mavazi yako wala mwendo wako wala maneno yako wala unayoyafanya, ukaona wewe ndiye mwerevu na wewe ndiye unaijua. Lakini kidogo shida ikikupata ukamkumbuka Allah na ukakimbia na kulia na kuisoma Qur'ani na kuswali. Lakini ukiwa na raha zako, na saa nyingine sio raha, unaziendea hizo dhambi, lakini ukipata dharba kwenye hizo dhambi zako ndio ukakaa kulia. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewasifu wale waliofuzu. Ni wapi? Ni wale waliojizuia na dhambi kuzifanya na kila ubaya kuufanya kwa nafsi zao na kwa nafsi za wenzi wao. Maana dhambi ziko aina mbili, ndugu mpenzi. Kuna dhambi yako mwenyewe uliomuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ukirudi kwake haraka atakupokea. Lakini kuna dhambi uliyomfanyia mwenzako ubaya, dhulma. Hiyo dhambi haimuhusu Allah wala hataki kuijua. Ni wewe uombe msamaha kwa yule uliyemfanyia ubaya. Leo umekwenda kumroga mwenzako, ukamfanyia uchawi, ukamharibia maisha yake. Utaweza kwenda kumlekea ukamwambia, mimi ndio nilikuharibia nyumba yako, mimi ndio nilokufanya mwanamume asikujali, mimi ndio nilokufanya uachike, mimi ndio niloharibu nyumba? Hautaweza, maana labda vita vitaanza. Kwa hivyo kabla ya kuifanya ile dhambi ilikuwa ufikirie, nikifanya hii napata nini? Natija utakayoipata ni ya dunia, labda utamdhuru mwenzako, utamfanyia ubaya, utapata raha, lakini na ya kujidanganya. Na huko mbele unakokwenda hutaki kuyakumbuka ni mangapi yanayokungoja na adhabu ngapi. Kwa hivyo anawasifu wale waliojizuia na kufanya dhambi na kufanya kila aina ya ubaya. Pia tuna malaika, ndugu mpenzi, kulia kushoto, walioamrishwa kurekodi, kuandika yale tunayoyafanya.
Mazuri kuna malaika wake anaandika, na mabaya kuna malaika wake anaandika, na wala hawasahau na wala hawamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe binadamu sana tunamkosea Mola wetu, sana tunavunja amri, lakini malaika hawavunji amri za Allah, wanatimiza moja kwa moja. Malaika ambao hawalali, we umelala, hawasinzii, we unasinzia. Kwa hivyo wako tayari wanaandika. Huoni aibu? Wewe unawaogopa watu, unawakimbia watu na kwenda fanya dhambi zako labda mbali, mahala peke yako. Lakini ni wapi peke yako na Allah yuko na wewe? Na hao malaika wamekuganda, wako na wewe kila unakoingia, unakotoka. Wanarekodi kila kitu, kizuri kibaya kinaandikwa, na tutakwenda kuyaona yote yaliyoandikwa. Utasema si mimi, si wewe, sikufanya, si niliambiwa. Fitna nyingi zimetuzingira leo, tunajua, tunasema dunia imeendelea. Hakuna kuendelea. Dunia imechafuliwa na huyu binadamu, wala Mwenyezi Mungu hajachafua dunia yake. Hawezi kutengeneza kitu kizuri alafu akakiharibu. Lakini binadamu wakaichafua dunia, wakafanya ufisadi fil barri wal bahri, ufisadi wa kila aina, na kila siku unazidi ufisadi wa namna yake. Lazima tukae karibu sana na Allah saa yote sasa hivi, na watoto tuwalee malezi ya Kiislamu na kuwafahamisha Uislamu ni nini, kuwafahamisha mapenzi ya Allah, kuwafahamisha hofu ya Allah, waijue dini yao kuliko kitu chochote chengine. Lakini wazazi, illa man rahima rabbi, wameshughulika na ilmu ya dunia, wanawaogopea watoto wao wasifeli mashule, wanawaogopea wasikose makoleji, wanawaogopea wasikose kazi. Lakini kuhusu upande wa dini ni wachache sana wanaoshughulika na kuhimiza watoto wao. Tumkumbuke sana Allah, tuyafanyie kazi maneno yake ambayo ni Qur'ani tunayoisoma, ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anatusemesha sisi. Kila anayesoma Qur'ani ni maneno anaambiwa yeye, sio ya mashehe, sio ya walimu wa Qur'ani, lakini ni kwa kila Muislamu kitabu hichi kimemhusu na haya maneno ni yetu. Wala usidharau kusema dhambi ni ndogo, huenda ukaizoea na kuifanya kila siku, maana waiona ni dhambi ndogo, hii dhambi ndogo tu. Kusengenya tunaifanya ni dhambi ndogo, lakini la. Na ukizoea huwezi kuacha kusengenya, bado unamwita mwenzako, unamwambia njoo kidogo tuzungumze. Unaanza astaghfirullah, umesikia kadha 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 kadha, unaanza na istighfar, na huku unasengenya, unamsema mtu, unamfitini mtu. Tunaifanya si dhambi au tunaifanya ni dhambi ndogo? La, utaizoea na utaifanya kwa siri au kwa dhahiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yaumul qiyama kuna watu wataletwa walikuwa wakifanya khairati nyingi duniani, lakini wanabururwa kwa nywele zao mpaka motoni, wa ayadh billah. Masahaba wakamuuliza ni nani hao? Ni majusi, ni manasara, ni mayahudi, ni nani? Anambia la, ni Waislamu waliokuwa wanaziangalia dhambi wakazipenda, lakini wakazifanya kwa nyuma, kwa siri, na huku mbele wao ni mashehe, wao ni masharifu, wao ni madaia, wao ni madai, wao ni walimu, wanaonekana ni wacha Mungu kwenye sura zao na mavazi yao, lakini kumbe kuna dhambi mbaya wanazifanya. Leo tunasikia visa wanavyofanya wengi katika watu wa dini bado kuhusu haya mambo ya mume na mume na mke na mke, ambayo ni dhambi kubwa sana sana sana. Wanasema ni human rights. Hakuna human rights kwenye haya mambo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe kaikataa hii na kaangamiza umma mzima wa Nabii Lut. Vipi leo tunasema ni haki ya binadamu? Hakuna haki kama hii. Haki ya binadamu ni kuwa mume aoe mke na mke aolewe na mume, kuzaane watoto. Kwa hivyo dhambi zinaendelea, zinakuwa nyingi, lakini ukazifanya kwa siri, usijidanganye ukasema nimejifungia milango na madirisha, nimesafiri, lakini ujue Allah yuko na wewe.
Na dhambi huwa kubwa na mbaya zaidi pale unapoieleza na kuitangaza. Mfano, jana umekwenda kwenye madisko na makulewa na wanawake na waume na fujo na zahma tunazozijua, ikawa mwenzako hakwenda, siku ya pili ukimwona ukamwambia, umepitwa jana, tumeenjoy hivi na hivi na hivi na hivi, tunafanya yote yale unayoyaeleza ni dhambi tupu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema dhambi kubwa ni kuieleza ile dhambi yako uliyoifanya, na huku una enjoy kuieleza, maana ilikufurahisha. Allah subhanahu wa ta'ala mara nyingine anakustiri kwenye dhambi hiyo uliyoifanya peke yako, lakini wewe ukaenda kuitangaza. Na nami nasema madhali dhambi ni dhambi yako wewe, baina ya wewe na nafsi yako umefanya dhambi hiyo, basi ukimwomba Mwenyezi Mungu anakusamehe, Ghafurur Rahim. Lakini dhambi unayomfanyia mwenzako, ubaya unamfanyia mwenzako, ujue Allah hana msamaha kwa hiyo dhambi. Abdullah ibn Abbas anasema, ewe unaifanya dhambi, usifurahi kwa hizo dhambi unazofanya, maana yatakayokuja baada ya hiyo dhambi huenda yakawa makubwa kuliko hiyo dhambi wenyewe, madhara yake ni makubwa. Huoni aibu kwa malaika anayeandika hiyo dhambi? Kuifurahikia hiyo dhambi ndiyo dhambi kubwa. Mfano, mtu anakwenda kuzini akapata maradhi. Alizini, furaha yanayoiona yeye dakika 5, dakika 10, inshallah iende nusu saa, lakini madhara atakayoyapata ni madhara ya maisha, akapata maradhi mabaya, itakuwa vipi? Kwa hivyo tusifanye dhambi ni ndogo, au tusifanye dhambi tukaisahau, tukumbuke tumemuasi nani. Usifurahikie dhambi hiyo. Uko kufurahi kwa kuifanya dhambi, basi ndo dhambi kubwa zaidi. Kwanza wewe unawaogopa watu wasikuone, au labda hata wanyama, hata mwendawazimu ukimwona yuaja utamkimbia asikuone, hana hata habari yako, lakini ukamsahau Allah subhanahu wa ta'ala anayekuona popote ulipo. Utachimba shimo uingie ndani ujifukie? La, atakuona. Maana waliozikwa Mwenyezi Mungu anawaona, wako chini ya ardhi, wamefinikwa ubao, wakafinikwa michanga, lakini Allah anawaona. La. Kwa hivyo na wewe ukaenda kufanya dhambi popote pale, labda utafute ardhi iliyokuwa ya kwako, utaipata wapi? Tuogope dhambi sana sana, inachafua maisha, inaondosha baraka. Nakwambia hata ile dhambi unasema ndogo ya kumsema mtu, basi ile inakuletea balaa sana ndani ya maisha yako. Kama wewe unavomsema mtu ukamtangazia aibu zake, ujue na zako zitatangazwa. Usiangalie udogo wa dhambi, kumbuka kuwa uliyemkosea ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana mambo yaliyokuwa dhambi katukataza ndani ya Qur'ani. Hii dhambi hii haramu iache, usishindane. Unashindana na nani? Unataka kushindana mpaka na Mola wako? Subhanallah, ya Rabbi, binadamu umemkosea Allah. Wala dhambi haicheleweshwi, ndugu mpenzi. Ukishafanya dhambi na ukajua umefanya dhambi, tubu haraka, maana mauti hayana hodi. Zamani Subhanahu wa Ta'ala kishatuambia kullu nafsin dhaikatul maut. Kwa hivyo tunangojea meseji gani nyingine ije? Imebaki tu sasa, mauti yanakuja hivi faja. Umekaa unazungumza, mara puu chini, umelala huamki, unatembea unaanguka, umekwisha. Kwa hivyo ikiwa tutafanya dhambi, binadamu hakosi kufanya dhambi, sote tunakosa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mbora wenu ni yule anayekimbilia tauba. Sote tunakosa, hakuna aliyo kamili, alkamal huwa Allah. Kwa hivyo tuharakishe kutubu kwa ile dhambi tulioifanya, wala tusifanye tauba ya mchezo mchezo. Unatubu leo, kesho unarudia, unatubu leo, kesho unafanya ingine, unatubu kwa hii unatafuta mengine. La, tusijidanganye, tunamchezea nani? Tumwogope Allah Subhanahu wa Ta'ala sana, maana hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inaleta mapenzi, inaleta rehma, inaleta baraka, inaleta saada kwenye maisha yetu ya duniani na kesho akhera. Kumwogopa Allah si kama kuna fimbo, la.
Kumwogopa Allah si kama tunavyoogopa wachawi na majambazi na waizi na mahasidi, la. Kumwogopa Allah ni kufuata amri, hii mbaya acha acha, hii nzuri fanya fanya, tena ifanye sana na kwa vizuri zaidi. Dhambi yako mwenyewe nasema Allah atakusamehe, lakini unapomkosea mwenzako, hata kama ni baada ya miaka 50 utalipwa labda hapa au unangojewa huko, ukifika utakimbia wapi? Aina almafar. Hapa duniani labda hautolipwa kwa yale uliomfanyia mwenzako, lakini ukifika kwa Allah, ya Allah, utakimbilia wapi? Ulipomkosea mwenzako lazima umuombe Allah, haimuhusu abadan. Tukiondoka ndugu wapenzi, hatuchukui chochote, lakini dhambi zetu na thawabu zetu hatuziachi, tutakwenda nazo na nyingine tushazitanguliza. Maana kuna mema tuliofanya tumeyatanguliza, na inshallah katika mema tuliofanya ni saumu yetu ya Ramadhani tumefunga, na mengi tuliofanya mazuri tumeyatanguliza, inshallah kesho tukayaone. Kwa hivyo ukifa huchukui chochote ulichokimiliki, hata nguo zako unavishwa sanda, ni bafta nyeupe, haina mshono, haina chochote. Lakini dhambi zako unakwenda nazo, thawabu zako unakwenda nazo, lakini pesa unaziacha na vilivyobaki vote unaviacha. Kwa hivyo kila mmoja anajua vipi maisha yake anaishi. Tuishi maisha anayoyapenda Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotuletea duniani kuishi. Tusijitese sisi wenyewe kwa kupenda dhambi sana, na dhambi tunaipenda kwa ajili ya kuipenda sana dunia. Tukiikimbilia dunia ndio pale tunazikimbilia dhambi, maana utafanya mambo mengi ili na wewe upate yale ambayo huna. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani sana sana katueleza mambo mengi tufanye na mambo mengi tuyaache. Pia aliposema fa amma man thaqulat mawazinu fahuwa fi 'ishatin radhiya wa amma man khaffat mawazinu fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiya narun hamia. Kwa yule anayeweka uzito mizani yake. Mizani yako ni nini? Ni zile thawabu unazofanya, yale mazuri. Sanduku lako na malaika anaandika mazuri yanakuwa mengi. Basi ukifanya mengi mazuri, basi utakwenda ishi maisha ya raha, maisha ya milele ambayo ni maisha ya raha, na kila ulichoandaliwa utakipata. Lakini ukipunguza mzigo wa thawabu, utakuwa umeongeza mzigo wa dhambi. Wapi utakwenda? Ila kubaya ambako hutokupenda, lakini huna pa kukataa, huna cha kukimbia. Fi Ramadhan tulijizuia sana, tukaziogopa dhambi. Hata ukitukana unasema mimi nafunga, sitaki kelele. Mengi tukayafanya mazuri kwa sababu tunaogopa tusikose. Je, sasa vipi? Ramadhani imekwisha na Ramadhani zitakuja nyingine, lakini sisi tutakuwepo? Wangapi tulianza kufunga nao hawakumaliza? Wangapi walifikia karibu ya mwisho wakaondoka? Wangapi waliomaliza wakalaidi siku ya pili wakaondoka? Na mimi na wewe ni hakadha. Tuliogopa moto tukawa tunaomba Allahumma ajirna minan nar, na inshallah Mwenyezi Mungu ametutoa kwenye listi ya watu wa motoni. Lakini sasa je, maanake dhambi zinakupeleka tu motoni, hakuna mahala kwingine. Utapata adhabu hapa duniani kwa kufanya dhambi, maisha yako yatakuwa mabaya, huna raha, unajidanganya. Hakuna anayefanya dhambi akaishi maisha mazuri hata duniani. Unajidanganya, za kujia dhiki ambazo hujui dawa yake ni nini. Amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wakati wote tunaoishi maisha yetu duniani, ndugu wapenzi. Tukishakufika akhera hakuna tena amali za kufanya, lakini ni malipo aliyotuandalia Allah Subhanahu wa Ta'ala, malipo mazuri ambayo tunayasoma kwenye Qur'ani, neema za peponi zilivyo na mambo yake na vyakula vyake na mavazi yake. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min ahli aljanna, jannatil firdaus, Na tunapokosa inshallah atusamehe Rabbi, na sisi tuwe wepesi wa kuomba samahani. Walhamdulillahi rabbil alamin.